Ye ni Roho Mtakatifu, ni nafsi inayojitegemea kabisa katika uungu. Baadhi ya mafungu yanayosapoti ukweli huo ni katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19, na hii ilikuwa ni statement ya Yesu mwenyewe alipokuwa akitoa agizo kuu la utume. Anasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yohana naye anakubaliana na ukweli huo, anasema ya kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo Biblia inafundisha juu ya uwepo wa nafsi tatu za kiungu. Tunapojifunza ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu kama Mungu, tuliweka msingi wa kile ambacho Biblia imefunua, ya kwamba Biblia inamfunua Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu katika nyanja kuu.